Hassani, nawashukuru tena waandishi kwa kuweza kufika, kwa kuitikia mwito wetu. Of course kwa leo mimi sina mengi ya kuzungumza. Sina mengi ya kuzungumza, yameshaelezwa na mwenyekiti wetu hapa wa kamati ya hamasa, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Ameelezea kwa kirefu sana nini hasa maana ya wiki ya mwananchi, nini tunakwenda kufanya na nini matarajio. Mimi labda la kuongezea tu ni kuwasisitiza wapenzi washabiki na wanachama wa Yanga kwamba hii ni shughuli yao. Tukizungumza wananchi tunawalenga kwanza wao na wengine wote. Kwa hiyo wao ndo wanaweza kuifanya shughuli hii kuwa bora kuliko wakati mwingine uliopita. Hawajawahi kutuangusha, lakini ni si jambo baya na la kusisitiza tena kwamba ule msimu umefika na wao ndio wenye shughuli yao. Kwa hiyo sisi ni kama vile tuwaandaaji, lakini wao hasa ndio washereheshaji. Kwa hiyo kwa waliokuwa Zanzibar, basi kuanzia siku ya kesho hizi shughuli zitaanza rasmi, wajitokeze kwa wingi kuonyesha ule ukubwa wetu, kwa sababu mkubwa lazima aonekane ni mkubwa. Kwa hiyo na ukubwa wetu sisi ni watu, kwa hiyo watu watoke kwa wingi wafanye hizo shughuli. Lakini pia na huku bara, mikoa yote ya Tanzania wanafahamu ambacho kini kinatakiwa kufanywa. Tunawasihi kokote kule walipo viongozi wa mikoa wasimamie shughuli hizi zifanyike, shughuli za kijamii hasa hasa, na ili tuonyeshe kwamba kweli sisi ni timu ya wananchi, tunawajali wananchi wote, hasa wale ambao wana mahitaji maalum kama alivyosema mwenyekiti, kwenda kutoa misaada kwenye vituo vya watoto yatima na kwingine kote ambako kuna wenzetu wa Tanzania ambao si kwa mapenzi yao, lakini kwa kadari ya Allah wamekuwa katika mazingira magumu. Basi sisi kama wanayanga tukawape faraja, tufanye hizi shughuli kwa wingi sana. Tunafahamu kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya wanasisitiza sana kuchangia damu salama, na damu inachangwa na binadamu, na sisi ndio binadamu wenyewe. Kwa hiyo tuwasisitize pia wakajitolee kwa wingi sana kuchangia damu katika mahospitali na maeneo mbalimbali ambayo kutaandaliwa utaratibu maalum. Lakini jambo lingine la kusisitiza ni siku ya kilele ya tarehe 29. Yote inaweza kafanyika kwa ubora sana, lakini kwenye kilele wanasema jambo hupimwa mwisho. Hata mbio zinapimwa mwisho. Aliyeanza kukimbia hana maana sana kama atamaliza wa mwisho. Lakini anaweza kuwa umechelewa kutoka, lakini ukamaliza wa kwanza ukawa ndo mshindi. Kwa hiyo siku ya kilele sasa ndo mwisho wa shughuli yenyewe, hapo ndipo kwenye kila kitu. Kwa hiyo tuwaombe, tunatumia fursa hii kuomba washabiki, wapenzi, wanachama na yeyote ambaye anapenda burudani, siku ya tarehe 29 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa tujitokeze kwa wingi. Kutakuwa na mambo mengi sana mazuri. Nafikiri watu watakuwa wana relate na miaka iliyopita, lakini niwaambie tu kwamba this time around, wakati huu, mwaka huu kutakuwa na surprises nyingi sana. Kwa hiyo usipange kukosa. Kuanzia sasa lazima katika ratiba yako siku hiyo ya Jumapili uitoe kabisa, uidedicate kwamba hii ni siku ya kwenda kwa ajili ya shughuli ya wananchi. Tuje kwa wingi. Wakati huo tutakuwa tumeshazindua jezi zetu kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa. Ni jezi nzuri ambazo sisi ambao tumeshaziona tunazifahamu ni nzuri kuliko za msimu uliopita. Ingawa msimu uliopita unajua tulipata changamoto, tulipata maoni mengi sana kwa sababu bana msitoe jezi nyingine kwa sababu hatuamini kama zitakuwa nzuri kama hizi. Msije mkakosea mkajifahamu mnataka ku design sana mkakosea, hizi zilikuwa kiboko. Tunaambia sasa hizi za safari hii ndio kiboko zaidi. Hii ni challenge tumejipa sisi wenyewe kila mwaka kutoa kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo watu watenge bajeti zao kidogo kwa ajili ya kununua jezi mpya, watenge bajeti kidogo kwa ajili ya kupata kiingilio kwenye uwanja. Hakitakuwa kikubwa ili watu wananchi wengi wafike, lakini lazima utenge muda. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni waombe wa dedicate kwa ajili ya kuja kusherehekea kwa pamoja. Kuna mambo mengi sana makubwa na mazuri. Kwa hiyo ni event ambayo usiplani kuikosa.